Si wanajulikana bana, ushirikina umewajaa, fitna zimewajaa. Chezeni mpira. Haya maneno maneno haya ya kujitangaza kwenye media kwamba nyinyi mmeroga. Yaani tutahakikisha kombe hamchukui, tutahakikisha mechi tatu sio mnapoteza, kila ubingwa mbili. Tulishtuka watu tukaingia mitini kwanza.
Wakina nani hao?
Wanajulikana. Kwani hao wanaotumia kauli fulani ya ubaya ubwela ni akina nani hao?
Simba Sports.
Simba Sports ndio wanajiita hivyo. Sasa hao jamaa ile ubaya ubwela ile ni kauli fulani ambayo wanaitumia sana majini na mizimu. Yaani hiyo ni kauli fulani. Mimi nakwambia kweli, ukienda kwenye vibuyu vya waganga, hiyo kauli ndio unaikuta ubaya ubwela. Yaani ubaya ubwela ni wao waganga, mizimu mizimu yao ile na mishetani mishetani yao ndio wanatumia. Kwa hiyo hata mganga wao alipokuja kuwatengeneza akina Dube, alipokuja kuwatengeneza wachezaji hivi, unajua kama wachezaji wa Yanga walifukiwa kwenye kaburi moja?
Ah, sijui hilo.
Walifukiwa wote wale. Na ndio maana hawa akina Kisugu unaona wewe, hawa ndugu zetu akina GB 64, hawa ndugu zetu akina Ahmed Ally wakisimama tu, mwaka huu ni ubaya ubwela, hamtoki, mechi tatu si mechi ngapi? Kwa nini walikuwa na uhakika wa kuongea hicho jambo? Na ukiangalia tumekufa na Azam, ukiangalia kidogo mara tumekufa na Tabora, tukiangalia mara Ali akasema ah, kumbe
So quality imeamua.
nini?
Quality yenu ilikuwa dhaifu.
Hapana, sio quality ilikuwa dhaifu shehe. Kwa mfano ukiangalia game na Al Hilal, kati ya mimi na Al Hilal ball position ilikuwa nasomaje? Yanga na 75, Al Hilal 25. Unakumbuka hiyo? Sawa, dakika zote tumewakamata zote. Lakini unamwangalia Dube anafika golini, funga anadondoka. Watu kasema hapana, kuna kitendo fulani ambacho kimetendeka na lazima kitendo kifanyie kazi. Watu kasafiri tukatengeneza mazingira. Kaka, sasa hivi ukipita mtaani ubaya ubwela unaisikia?
Ipo ubaya ubwela kwa Ahmed Ally.
Ipo itoke wapi? Msemaji wao anazungumza sasa hivi, kakaa kimya kwa sababu anajua kabisa tayari tushawakamata hivi. Yaani tumeshafuta kila kitu. Sisi ni watu wa kufuta. Sisi hatutaki kutengeneza. Sisi tunachotaka wao wacheze mpira washinde wao, na sisi tucheze mpira tushinde mpira wetu, sio? Yaani kila mtu ashinde kwa nafasi yake. Haya mambo ya kishirikina wanayapeleka wapi? Timu limejaa uchawi, timu limejaa majungu, timu limejaa maskini ya Mungu, yani da. Yaani mtihani mtupu, timu halijui linachokifanya. Mimi niwashauri tu kitu kimoja, wacheze mpira. Haya mambo ya kishirikina hatufikishi popote. Waachane na hayo mambo. Sisi tunaenda Algeria kucheza mpira. Kama wanaona ubaya ubwela inavuka bahari inapanda ndege, wapandishwe watufate kule. Tunampiga mtu goli 3 au 2.
Prince Dube, Young Africans ana goli hata moja mpaka sasa hivi.
Mpe heshima yake, alafu usimtaje tu Prince Dube. Sema yani yule ni Prince wa Ujerumani, mfalme wa Ujerumani. Yule ni Prince wa Ujerumani, sio Prince wa Bulaya. Huyu ni Prince wa Ujerumani. Jamaa najua nini ambacho anataka kufanya. Kiufupi ni kwamba kuna mazingira fulani ambayo Prince alikuwa anayapitia katika klabu ya Yanga, fitina tu za kidunia. Umeelewa vizuri? Ninapozungumza fitina za kidunia nimetumia kauli ya kiutu uzima. Fitina za kidunia kutoka katika klabu waliotoka na kutoka katika hao wanaotumia ubaya ubwela. Sawa? Kwa hiyo ni fitina ambazo binafsi tunajua tumeshazimaliza, na sasa hivi Prince Dube very soon na ligi hii mimi nakwambia tu kweli, Prince Dube ndo anaenda kuwa mfungaji bora wa ligi kuu ya Tanzania.
Mechi 11.
Nakwambiaje? Prince Dube anayeongoza na goli 6. Si una hiyo habari?
Yeah. Mwalimu.
Dogo mmoja anaitwa Mwalimu anaongoza na goli ngapi? 6, sio? Ni hat-trick hizi mbili, hat-trick mbili tukipiga. Mchezo umefanya nini? Umeisha. Hao wanaosema wana mastreka ana goli hizo 3. Wewe mechi 11 una goli 3 afu unajisifu una striker. Prince Dube anakuwa kumfungaji bora.
Wenyewe wanasema Dube akamuombe msamaha Bakhresa au Zaka za kazi.
Ni Mungu huyo? Si binadamu kama kawaida. Hakuna kitendo kama hicho. Sisi tumemfungua kwa jina la Mungu. Yeye kama amemfunga kwa jina la shetani, sisi tumemfungua kwa jina la Mungu. Na kuna uwezekano mkubwa yeye ndo akaja akamuomba msamaha, kumuomba arudi tena kule, kwa sababu tunaenda kutengeneza kitu kikubwa sana kwa Prince Dube. Prince Dube anakuja kuwa mfungaji bora katika ligi hii ya Tanzania msimu huu. Zimeshapita mechi 11, si unajua? Msimu huu mfungaji bora anakuwa Prince Dube. Tena goli 15 anaenda kuziweka vizuri.
Zaka za kazi anakutazama sasa hizi.
Ajui hata mpira alafu. Zaka za kazi, ajui hata mpira kwa sababu yani ueledi wa mpira nikimwangalia Zaka za kazi na yule sio wa JKT anaitwa nani huyu? Jemedari Saidi. Yani watu ambao hawana weledi wa mpira, hawajui nini wanachokifanya kwenye mpira. Wao ni watu ambao wanakurupuka kuongea wanachokitaka, sio? Kwa hiyo mimi nikwambie tu kweli, unapozungumza soka usimzungumze Zaka za kazi ukajua labda ni kioo katika kioo cha jamii katika swala la soka. Ni mtu ambaye hajui mpira. Jemedari Saidi ni watu ambao hawajui mpira. Mimi siwezi nikawazungumza sana watu ambao unajua usitumie, yani unajua hata Biblia inasema hivi, usimjibu mpumbavu kutokana na upumbavu wake. Kwa maana ya kwamba ukimjibu na utaonekana mpumbavu. Hatuwezi kuongea na watu kama hao.
Jemedari Said tumjibu nini? Utampa kiki tu ambazo hazina maana yote. Zaka za kazi tuongee naye nini? Utampa kiki ambazo hazina maana yote. Sisi Yanga tumejifunza kutokuwajibu watu. Sisi Yanga tumejifunza kukaa na mpira wetu. Sisi Yanga tumejifunza kukaa na wachezaji wetu na kuwatengeneza wachezaji kisaikolojia. Hiki mnachopitia ni 1 2 3, lakini very soon mtakuwa hivi. Chezeni mpira vijana. Hivyo tu.
Mbona mamdai semaji la kafu bilioni 10?
Lipi hilo?
Sakata.
Ahmed Ally? Semaji la kafu lile kumbe? Ili ropokaji huyo comedian. Huyu si comedian, ni mchekeshaji fulani. Hawezi kuzungumza na media bila. Mimi hapa nimeongea na wewe umecheka. Nazungumza soka au sio bana? Lakini yule bwana hawezi kuongea maneno mawili matatu bila kuwachekesha watu. Fani yake ni comedian. Lakini nikwambia kitu kimoja, wao ndo walianza na kauli yao ni ubaya ubaya ubwela, sio? Sisi tunasema kacholile kachola, sio? Kwa kiufupi ubaya ubwela, kacholile kachola, sio? Mimi nikwambia kitu kimoja, alichokifanya walianza wao. Sanda kuna maneno ya kipuuzi yalienda kuzungumzwa. Sawa? Lakini mtu mwenye akili siku zote huwezi kumjibu mtu mwingine ambaye ametumia kitu ambacho sio cha kiakili. Unamjibu kwa kugeuza yale mambo yake, sawa? Kwa hiyo tulichokifanya sisi tumwajibu kwa mtindo mwingine. Tumetengeneza kulingana na hicho alichokizungumza Ahmed Ally. Ameenda kutengeneza kashfa kubwa sana kwenye soka la Tanzania. Unapozungumza soka la Tanzania lazima utahitaja Yanga katika soka la Tanzania. Unapozungumza mafanikio ya Tanzania kwa viongozi wa Tanzania, lazima utamtaja Leodegar Tenga, lazima utamtaja Engineer Hersi Said. Ndio watu ambao wamekuja kufanya vitu vikubwa katika Tanzania hii.
Sio tajiri mwingine.
Yupi huyo?
Upande wa pili Mohamed Dewji.
Yupi? Muza sio tukaropoka vitu vingine ambaye havina maana. Mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. Huyo Mohamed Dewji, muuza scream, muuza juice sijui hizi you fresh sijui nini. Yule hamna kitu kwa sababu hata mchango wa kafu hauonekani kwake. Yaani yeye ni mtu ambaye mimi nikwambie Mohamed Dewji ni mtu ambaye yupo kwa ajili ya kupiga tu Simba. Yupo kwa ajili ya kupiga nakwambia hivi, yupo kwa ajili ya kupiga Simba.
Chili ya kweli hayo.
Wewe mwangalie Mohamed Dewji, kipindi hiki haonekani. Ngoja Simba ingie robo finali. Anakuja anachukua bilioni zake anatia mfukoni, anafanya nini? Anatembea. Mwisho wa msimu anakuambia nimetumia bilioni 27 28. Lakini asemi kama makundi nilichukua kiasi fulani, robo nilichukua kiasi fulani, kuna robo ngapi amecheza? Karibia 6. Hii hapa wanaocheza makundi karibia ya 8, sio? Lakini pesa zote jamaa toka klabu bingwa hizo anachukua na asemi kwenye hatua za makundi, hatua za robo finali tumeingiza shilingi ngapi kwa muda wa miaka mingapi? Asemi. Yeye akija anakuambia nimeingiza hasara bilioni 25. Nimeingiza hiki si bilioni ngapi? Kwa nini asiseme katika klabu bingwa tumekusanya kadhaa, kwenye jezi tumekusanya kadhaa, kwenye tumekusanya kadhaa? Kama Yanga wanavyofanya. Wanaweka tebo pale, tebo kabisa inakaa, TV zote nyinyi mnamulika pale. Maongezi yanazungumzwa katika mkutano mkuu. Jamani, tumechuma kiasi fulani, tumepata rosi kiasi fulani, tumetumia kiasi fulani, tumefanya hiki na safari tunategemea kutumia kiasi fulani mpaka mwisho wa msimu. Sio hivyo? Kwa nini asiweke mazingira kama hayo? Anaogopa nini? Yeye ni mpigaji kama wapigaji wengine. Yaani yeye na Sanda hawana tofauti yoyote. Ni watu ambao wanajuana na ni marafiki sana. Kwa habari nilizozipata.
Mbona kama kauli yako unaniogopesha?
Sikuogopeshi, nakwambia kitu ambacho kipo. Tunaongea kitu ambacho tunakifahamu. Yeye na Sanda wanafahamiana. Wewe Sanda unamjua? Au mjui Sanda?
Simjui sana. Namjua Sunderland is the only one.
Basi kama umjui Sanda, hamna hicho kitu bwana. Jezi imeandikwaje ile? Sanda. Hilo jina jingine unamalizia wewe kama utafuta ugomvi na watu tafuta. Mimi nimekwambia Sanda. Mimi sijamtaja wewe unamzungumzia. Mimi nazungumzia Sanda. Yeye na Sanda. Kaburi hili. Kaburi lao hili moja, nasikia kaburi lao liko Msimbazi. Pale chini kuna handaki pale. Kwani chini hamna handaki kule? Juu gorofa, chini kuna nini? Kuna handaki. Kwani chini kule nafikiri hamna mauzo kule? Sio wanauza banda simu na nini? Wewe klabu inatengenezwa vile. Yaani klabu juu jengo klabu, chini kuna handaki. Si kaburi hilo? Acheni, mimi nakwambia ni nyinyi waandishi, kuna vitu mnatoka mvizungumze. Juzi tumepata hasara pale sisi. Sawa, juzi tumepata hasara. Kuna vijana wetu wengi wameumia pale. Si ndio? Na kuna baadhi wengine wamefanya nini? Wamepoteza maisha. Alafu na wao jengo juu, jengo kabisa la klabu. Kuna siku utakuja kufunika wachezaji pale.
Machili.
Sasa wewe kama juu kuna jengo, chini kuna handaki, unategemea nini? Sanda na huyo unamzungumza muuza U Fresh huyo. Huyo anauza U Fresh pamoja na Sanda. Lao hili na kaburi lao lile pale.
Unabidi Alikamwe alipe hela bilioni 3.
Wamelitengeneza. Ya nini? Ya nini? Yani.
Sasa tukamshtaki.
Yaani ipi? Yaani bilioni 3. Mimi nikwambie kitu kimoja, Sanda alichokifanya pale. Ujue Sanda ametumia ujanja wa kitoto. Sanda, namzungumzia Sanda. Ametumia ujanja wa kitoto. Huwezi kuwavalisha binadamu wenzako sanda alafu ukategemea sanda ziuzike. Si unanielewa? Yaani wewe ufungue duka alafu uweke sanda, unategemea watu waje wavae mashati? Si utasubiria mpaka maiti ife ndio ende ukachukulia sanda ende kafunikiwe maiti, si ndio hivyo? Maduka yote ya sanda kwanza kuyatembelea ni magumu. Anatembea mtu ambaye tayari ameshakufa, ndugu anaenda kuchukua sanda anamfunika. Yeye alichokifanya alikosea, klabu ameitia nuksi. Ameenda kuwavalisha watu sanda. Sanda. Unajitia nuksi.
Mungu akasema hapana, kwa sababu hii klabu ni ya mashabiki na mashabiki wanaipenda klabu yao. Mimi ninachokifanya hapa, ili neno sanda libakie tu sanda na majezi yao meupe si na nini wabakie nayo, mimi nafunga tu biashara isiwepo. Na kweli jezi zao mpaka leo zimeshuka mpaka shilingi 22,000. Hazinunuliki. Yaani ukipita huko zimetoka 45, sisi tumeuza jezi 50 za kimataifa. Wao wameuza 45. Sasa hivi jezi 22,000 bado zimejazana. Sasa kwa sababu amepata hasara, ndo ametafuta sababu sasa ya kujipatia pesa ili faida ifanye nini? Ipatikane kwenye hizo bilioni zake anazotaka tatu. Kumshtaki bwana mdogo. Unaenda kumshtaki bwana mdogo kwa kosa ulilofanya mwenyewe. Umeitia sanda, sanda umeweka kwenye mwili wa mtu avae, mtu atembee. Ni kujitia nuksi. Unamvalishaje binadamu mwenzako sanda? Yaani umeenda kutengeneza nuksi katika biashara yako, na hiyo biashara akitaka afanikiwe, abadilishe jina. Aite tu jina la zamani. Kwa nini aite jina hilo la sanda?
Tumalize na hili. Mara pap akatokea Ahmed Ally sasa hivi, una nini la kumwambia?
Namwambia ndugu yangu wewe achana na mambo ya mpira, nenda kaungana na kina Joti. Nafikiri ni kazi nzuri sana ambayo ana uwezo akaifanya. Jamaa ana kipaji cha kuigiza, jamaa ana talenti. Mimi niseme tu kweli, Ahmed Ally ana talent ya uchekeshaji. Yaani ikiwezekana akutane hata na wale wachekeshaji wa Kenya, sio wanaitwa nani wale. Aende akaungane nao, ikishindikana aende kwa Joti akamboost kidogo, kuna jambo fulani anaweza akalipata kubwa sana na akajipigia hela kule kuliko huku aliko. Huku anapoteza, huku sio mzungumzaji, huku ni mropokaji. Hana kile, hana ule waledi wa kuzungumza. Unamwona Alikamwe akizungumza na media, anazungumza vitu fact kabisa. Yaani mtu ukikaa unasema kweli Alikamwe leo kuna jambo amefanya nini? Amelizungumza. Lakini Ahmed Ally akizungumza kwenye maneno matatu, mawili unacheka, moja unakuwa serious. Maneno matatu, akizungumza maneno 100, ina maana maneno 90 wewe unacheka. Sasa utaumiza watu mbavu. Yule anafaa akae na Joti, anafaa akae na kina Mbosso wale, sio anajiita kina Mbosso au sio bana, anafaa akae na kina Masanja wale. Yani wakienda kutengeneza clip yao ya uigizaji ya uchekeshaji, au ya bonge la kitu. Yani kuna filamu moja yani kali kinoma, na mshauri Ahmed Ally, kama unanisikiliza Machirianga, nenda kaungane na kina Joti, kafanye kazi ya uigizaji. Mambo ya mpira tuachie wenyewe wenye mpira wetu.
Shukrani sana.
Asante sana kaka, asante.